Jeshi la anga la Urusi kwa mara nyingine tena limeishambulia Ukraine kwa makombora. Asubuhi ya leo vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti kutokea milipuko katika maeneo ya mji wa Dnipro ulioko kusini mashariki mwa Ukraine na mashambulio katika miji mingine. Zaidi ni kutoka kwa Zainab Aziz.
Urusi imeendeleza mashambulizi makali dhidi ya Ukraine ambapo pia mikoa ya mashariki iliyo karibu na mstari wa mbele wa mapigano pamoja na maeneo ya kati na magharibi mwa nchi hiyo yameshambuliwa kwa makombora. Takriban watu watatu wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika wimbi jipya la mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine kote. Naibu mkuu wa ofisi ya rais Oleksiy Kuleba amesema watu wawili wameuawa katika mikoa ya Khmelnytskyi na Dnipropetrovsk na mwingine aliripotiwa kuuawa katika mkoa wa Kharkiv. Meya wa jiji la Kharkiv Ihor Terekhov amesema takriban makombora 8 yalipiga jiji hilo la pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Jengo la makazi pia limeharibiwa katika eneo la kusini mwa Ukraine katika mji wa Zaporizhia. Kulingana na mkuu wa jeshi katika mkoa huo Yuri Malashko, kufikia sasa watu wanne wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo ya makombora ambayo yamesababisha jumla ya milipuko mitano mikubwa katika jiji hilo la Zaporizhia. Jeshi la Ukraine limesema Urusi imetumia makombora ya masafa marefu aina ya Kinzhal na ndege zisizokuwa na rubani kushambulia baadhi ya maeneo nchini Ukraine. Majeshi ya Urusi na ya Ukraine yamekuwa katika vuta ni kuvute, ambapo kila upande unapambana kuharibu vituo vya kijeshi na miundombinu muhimu ya mwenzake kwa kufanya mashambulizi yanayolenga maeneo mengi. Hayo ni kulingana na ripoti hivi punde ya vita hivyo vya Ukraine. Urusi kwa upande wake imewahamisha takriban wakaazi 300 kutoka kwenye mji wa Belgorod ulio karibu na mpaka wa Ukraine kutokana na mashambulizi ya Ukraine. Gavana wa jimbo hilo amesema watu hao kwa sasa wapo kwenye makazi ya muda katika wilaya za Stary Oskol, Gubkin na Korochansky ambapo ziko mbali na maeneo ya mpakani.